Nitakuletea ujumbe unasema salama mikononi mwa Yesu. Ujumbe wetu unasema salama mikononi mwa Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Tutasoma kitabu maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, sura ya 10 mstari ule wa 14. Marko 10:14, maandiko yanasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao, ni wao kwa hao walio kama hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, ninakushukuru, nasema asante kwa ajili ya neno la leo. Mungu, ulipake mafuta, liwaguse watu wako, liwaongoze, litukumbushe, lakini zaidi ya yote liwafariji ambao tumekusanyika kuwafariji katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua kila mmoja anaelewa kwa nini tuko hapa. Tuko hapa kwa sababu ya msiba ambao umewapata wenzetu, ndugu zetu, rafiki zetu, jirani zetu, wengine wapendwa wenzetu, watumishi wenzetu. Wamefikwa na jambo hili zito ambao kama kawaida lazima tukutane kufarijiana. Lakini imekuwa ni kawaida kwenye majira na nafasi kama hii, basi tunapata walau kuyasikia maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Leo tunakusanyika tukiwa na huzuni, na ni huzuni kubwa ya kupoteza, kupotelewa ama kuondokewa na mtoto mchanga. Miongoni mwa mambo yanayoumiza ni pamoja na kuondokewa mtoto mchanga ama mtoto kwa ujumla wake. Hii ni kitu kinaumiza katika maisha. Lakini jambo muhimu ni kwamba ingawa maisha ya mtoto huyu yamekuwa ni mafupi sana hapa duniani, bado yamekuwa ni ya thamani sana mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Yamekuwa ya thamani sana mbele za Mwenyezi Mungu. Ndio maana utaona licha ya uchache wa siku bado tunaipa heshima ile ile, kwa sababu hii ni nafsi iliyokuja duniani na ilikuwa hai na ilikuwa imeandaliwa kwa kusudi maalum. Ndio maana tunasema hata kama yamekuwa mafupi sana, lakini ya thamani kubwa mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Huenda tusielewe ni kwa nini jambo hili limetokea. Kibinadamu tunaweza tukatafuta sababu. Imekuwa kawaida watu wakatafuta sababu. Wazazi wanaweza kutafuta sababu, majirani wanaweza kutafuta sababu, ndugu wanaweza kufikiri kutafuta sababu. Lakini kubwa kabisa kwa haya yote ni kwamba tumwamini yeye ambaye vitu vyote amevishikilia, ameamua kufanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Ameamua na kazi yake haina makosa. Yeye akiamua hakuna wa kumhoji. Kufikiri, kutafuta, kuwaza, tutapoteza nguvu, tutapoteza muda, na tunaweza tukaingia katika mitego ambayo ya kumtenda Mungu dhambi. Tuamini kwamba hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Wapo watu wame challenge kauli kama hii, lakini hii ndio kauli bora kuliko kauli zote tunapokuwa na wakati huu mgumu wa namna hii, kwamba hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu na kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Inaweza kumwangukia mzee, inaweza kumwangukia mtoto, inaweza kumwangukia kijana, mtu yoyote, tajiri, maskini, mtu wa namna yoyote, kazi ya Mwenyezi Mungu ya namna hii inaweza kumfika kila moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili la muhimu la kuelewa na kujifunza kupitia tukio hili ni kwamba Mungu anajua na anajali. Pamoja na mazingira yote tulionayo, wazazi, familia, ndugu, jamaa, Ambao leo tumelazimika kukusanyika hapa. Ukweli ni kwamba Mungu anajali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi ya 139 ule mstari wa 13 mpaka 16, tukiyasoma yale maneno tunaambiwa Mungu alimjua mtoto huyu kabla hajazaliwa, na kila siku ya maisha yake iliandikwa katika kitabu chake. Mungu hutujua sisi kabla hatujazaliwa, na kabla hatujazaliwa rekodi yetu huwa imeandikwa katika kitabu cha Mungu na imetunzwa. Na wewe ulioko hapa, manake Mungu anakujua vizuri. Bwana asifiwe sana. Tunajulikana. Yako katika Biblia tuna mafundisho kwamba mbinguni kuna vitabu na kila kitabu kina kazi yake. Mbinguni pana vitabu. Kama Mungu anatujua manake ametuandika. Na napata tu shida kuamini kwamba kuna vitabu kama hivi vya kwetu huku hard copy. Lakini naweza nikadiriki kufikiri kwamba Mungu ndio mtaalamu wa kwanza kutengeneza software, e-books. Ana vitabu huenda ni vya kielektroniki, huenda zisiwe vya kielektroniki kama ambavyo tunavyo sisi wenyewe, lakini ana kitabu ambacho yeye anajua rekodi ya kila mmoja imehifadhiwa na imetunzwa. Bwana asifiwe sana. Maandiko matakatifu yanatufundisha kiko kitabu cha uzima mbinguni. Amen. Kiko kitabu cha uzima. Kitabu hiki kinaandika na kinatunza kumbukumbu ama taarifa za watakatifu wote. Taarifa za watakatifu wote wanaoishi duniani, waliopo duniani na ambao wamekwisha kuondoka. Kazi ya kitabu hiki inatunza. Ni wajibu wetu mimi na wewe tujihoji tukifika mbinguni, kwa wale watakaofanikiwa kwenda ama hata kabla hujaenda, hakikisha jina lako linaandikwa kwenye hiki kitabu cha taarifa za watakatifu. Amen. Bwana asifiwe sana. Hakikisha. Na ndio maana Mungu anapoweka tukio kama hili, anatupa muda wa kutafakari. Lengo kubwa kabisa tuhakikishe majina yetu yameandikwa mbinguni. Muda wetu ukikoma hapa duniani, basi tunajulikana pia upande wa pili. Lakini maandiko matakatifu yamesema pia kuna kitabu cha mwana kondoo. Kuna kitabu cha mwana kondoo. Kitabu cha mwana kondoo ni mahususi kwa ajili ya kuandika majina ya watu waliokombolewa. Hawa sio wengine, bila shaka ni majina ya watu waliomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wao, wakaikubali ile dhabihu aliyoitoa pale msalabani. Haleluya. Tunayo maneno mawili yanatumika, kuokoka na kukombolewa. Kuokoka tunajua ni kuokolewa kutoka kwenye hatari, lakini kukombolewa ni lile tendo la kununuliwa. Kitu kilikuwa kimechukuliwa na mtu, unaenda kukirudisha kwa gharama kubwa. Yesu ameturudisha kwa Mungu kwa gharama ya mauti ya damu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale wote waliokubali awe Bwana na Mwokozi wao, wakakiri na wakaamini, majina yao yanatunzwa kwenye kitabu hiki cha mwana kondoo. Lakini kuna kitabu cha kumbukumbu. Kuna kitabu cha kumbukumbu. Mbinguni kuna attendance. Bwana asifiwe. Kipo kitabu pia cha kumbukumbu. Na kukumbusha, somo langu linasema salama mikononi mwa Yesu. Nitakuwa salama nikiwa mikononi mwa Yesu, ama niko salama nikiwa mikononi mwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Kitabu hiki cha kumbukumbu kinatunza bila shaka mahudhurio yetu, kwa sababu kitabu hiki ni kinatunza taarifa za wacha Mungu na watu wanaoliheshimu jina la Bwana. Bila shaka kinatunza kumbukumbu za watu wanaohudhuria ibada. Bila shaka kazi yake ni kutunza ukumbusho wa wale ambao Wamemheshimu Mungu na wanaliheshimu jina lake, wanaomcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kana kwamba tukio hili linatukumbusha kwamba tuwe na muda wa kukutana na wenzetu, kufanya ibada, kumfanyia Mungu ibada, kumfanyia Mwenyezi Mungu ibada. Ni kitu chema na kina baraka sana. Inawezekana kwenye vitabu hivi ukakosekana. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Lakini kuna kitabu kingine kinaitwa kitabu cha Matendo. Matendo yote ya mwanadamu, hasa maisha yetu kwa ujumla, namna tunavyoenenda, tunavyoishi, rekodi yake ipo katika kitabu kile cha Matendo, kinahifadhiwa. Kwa hiyo tunavyoishi, yale tunayotenda, bila shaka yamerekodiwa na siku moja yatatumika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kwa huyu kijana, maandiko yamesema waache watoto wadogo waje kwangu, kwa maana hao ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimsingi ana siku chache za kuishi duniani. Sijui tukimtafuta katika vitabu vyote hivi tunaweza tukampata. Pengine kuna baadhi ya vitabu anaweza asionekane, kwa sababu yeye ana free pass ya kwenda kwenye kitabu kile cha uzima wa milele. Jina lake limeandikwa moja kwa moja na free pass. Ana kibali cha kuingia kwenye kitabu cha uzima wa milele pasipo kupitia. Kwa umri wake huyu hajamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wake, kwa maana ya kwamba akaikubali ile dhabihu ya Yesu pale msalabani. Kwa hiyo huyu huenda asiwe kwenye kitabu cha kile cha mwana kondoo, kwa maana ikiwa kitatumika kwa maana ambayo nimeielezea, lakini yeye kwenye ile uzima milele anacho kibali cha kuingia moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi na wewe ambao tunaishi, majina yetu yanapaswa kuonekana hatua kwa hatua. Kama mbinguni wataita kitabu kimoja baada ya kingine, kinafuata kingine mpaka cha nne, maana yake ni kwamba tuna kazi ya kufanya mimi na wewe, kuhakikisha kwamba tunaishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, maisha ya kukumbuka ibada, maisha ya kujitakasa, maisha ya kujiambatanisha na Mwenyezi Mungu kila kunakoitwa leo, kwa sababu ametaka atukumbushe. Jambo la tatu ambalo ningependa tutafakari ni kuhusu usafi na uadilifu wa watoto. Ndio maana tunapata hiki kichwa cha somo cha salama mikononi mwa Yesu, kwamba mwenzetu yuko salama mikononi mwa Yesu. Na sababu ni nini? Yeye anaingia moja kwa moja kwa sifa alionayo kwamba ni mtoto mdogo. Lakini mimi na wewe tuna kazi ya kufanya, na kazi yetu ni kubwa, ni kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni kuamini ya kwamba maisha yetu yatakoma hapa duniani. Usafi na uadilifu wa watoto. Katika kitabu cha Mathayo, cha Injili ya Yesu kama alivyoiandika Mathayo, sura ya 18 mstari wa 10, Biblia inasema malaika wao siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye juu mbinguni. Malaika wa watoto siku zote huinua uso wake, hutazama uso wa Mungu. Kama anautazama uso wa Mungu huyu malaika, manake anawasiliana na Mungu kuhusu hao watoto, watoto wa namna hii. Kama mwenzetu katika umri huo wana kibali cha moja kwa moja kwa sababu ya usafi na uadilifu walionao. Leo dunia yetu inajaa mambo mengi sana sana sana. Ukisikiliza leo kuna hili, kesho kuna hili, kuna matukio tofauti tofauti. Kwa sababu gani? Tulipokuwa tumeingia, akili zetu zinaanza kufikiri mambo ambayo sio mazuri, mambo ya ovyo ovyo. Tunafikiri mambo ya dhambi, maisha ambayo ya kumkosea Mwenyezi Mungu. Kwa utakuta tuna taarifa na matukio ya kila namna. Sasa matokeo yake dunia inakuwa sio salama tena. Dunia inakuwa ni hatarishi, ni sehemu ambayo sio salama, sio sehemu ya kuishi. Kwa sababu ya nini? Watu wazima. Lakini tukio hili linalenga kutukumbusha turudi katika usafi na uadilifu wa kama watoto wachanga. Ndio maana watoto hawa wanapata kibali. Hawakupata kibali tu kwa sababu walipewa favor, hapana. Kuna sababu kwa nini walipata kibali, kwa sababu wao hawajihusishi na masuala ya aina yoyote yale. Kwa hiyo ndugu zangu, ingawa mtoto huyu hakuweza kuzungumza wala kutembea, maisha yake yalihubiri usafi, amani na kusudi la Mungu hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Tumeitwa leo na Mwenyezi Mungu tukusanyike, tutafakari na tukumbuke kama mwenzetu katika umri wake amehubiri. Kwa hiyo sisi ni wahubiri pia. Ni wahubiri katika maisha yetu, ni wahubiri kupitia maneno yetu, ni wahubiri kupitia matendo yetu. Bwana asifiwe sana. Yale ambayo mtu anayaishi, anayafanya, nyakati kama hizi unakuwa umepewa nafasi ya kujitathmini, kujitafakari. Kama kweli jina lako linaweza kutokea kwenye vile vitabu vinne. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitabu cha pili cha Samueli sura ya 12 mstari wa 22 mpaka 23.
Akasema,
Akasema,
mtoto alipokuwa hai
mtoto alipokuwa hai nalifunga, nikalia, kwa maana nalisema, ni nani ajuae
nalifunga nikalia, kwa maana nalisema, ni nani ajuae kwamba Bwana atanihurumia
kwamba Bwana atanihurumia
mtoto apate kuishi?
ili mtoto apate kuishi.
Lakini sasa amekufa,
Lakini sasa amekufa.
nifungie nini?
Sasa nifunge kwa ajili ya nini?
Je, naweza kumrudisha tena?
Je, naweza kumrudisha tena?
Mimi nitakwenda kwake,
Mimi nitakwenda kwake,
lakini yeye hatarudi.
lakini yeye hatarudi. Tumpe Yesu makofi mazuri. Usipafunike mpendwa, kwa sababu baadaye nitakwambia unasomea andiko moja.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unayasikia maneno mazuri haya, ni maneno ya Daudi, Mfalme Daudi. Mfalme Daudi tunajua alipata mtoto kwenye mazingira ambayo ni ya kutatanisha. Baadaye yule mtoto akapigwa na Mungu, akafa. Na akatamani aende mbele za Mungu kwa sababu yeye ni mfalme, amsi Mungu ili amrudishe mtoto kwa sababu yeye ni mfalme. Mungu akamwambia pana, nimeamua, nimeamua, hii haitarudi. Sasa alikuwa anafunga, analia. Alipoona mtoto amefariki, anazungumza haya maneno: nilijitabisha kufunga ili mtoto arudi, lakini sasa amekufa, nifungie nini? Sasa nafungua nile ninywe. Kwa nini nile ninywe? Kwa sababu kwa namna ambavyo imetokea, mimi ndio nitakaye kwenda huko alikokwenda, lakini yeye hatarudi. Kwa nini maneno haya siku ya leo? Kwa nini maneno haya siku ya leo?
Yes.
Ninaamini huenda hatutamwona tena mtoto huyu duniani, lakini tunaweza kumwona tena wapi?
Yes.
Mbinguni, ikiwa tutafika.
Amen. Amen.
Ikiwa wazazi watamtafuta Yesu, wakamsogelea Yesu, pengine wanaweza kumwona mtoto watafika, wakifika huko, ila yeye hatarudi kwenye familia. Ni kawaida. Bwana asifiwe sana. Sasa Daudi anasema inanipasa nifungue nile ninywe, kwa sababu hatarudi, ila mimi nitamfuata. Pengine Daudi hamaanishi ya kwamba alikuwa na uhakika kwamba alikokwenda mtoto na Daudi atakwenda kule, ila kwa sababu tunajua Daudi amekubalika na Mungu na alisamehewa pengine, kwa hiyo huenda pia kauli yake ikawa sawa.
Amen.
Lakini tafasiri halisi hapa ni kwamba mfalme alimaanisha nini? Alimaanisha hiki kwamba kwa vyovyote vile mtoto ameenda huko atakakokwenda, na mimi nitaiondoka hii dunia, sitakuwepo hapa, Ni ngumu yeye kutoka huko kuja tena kuishi hapa tena na mimi kwenye familia, ila mimi nitaondoka. Sasa huko nitakakokwenda, kama Mungu atanipeleka channel nyingine, kichumba kingine, hiyo ni kitu kingine, lakini mimi nitamfuata huko. Sasa nitawekwa wapi ni swala la Mwenyezi Mungu mwenyewe. Haleluya. Wakati anaugua, anaumwa, mlitabika, mlitumia rasilimali fedha kwa ajili ya kupambana kuokoa uhai wake. Sasa imeenda, imeshindikana. Bwana amefanya yaliyo maamuzi yake na makusudi yake, amemtwaa. Kauli ya Daudi sasa inawafaa. Maandiko haya niliyoyasoma ni kama yanawarejea, yanawakumbusha. Sasa furahini, rudini kwenye furaha, mshukuruni Mungu, ondoeni hofu, ondoeni ile nini tunaita nini? Majonzi, majonzi, ondoa majonzi. Ruhusu moyo wako uondoe majonzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ruhusu uondoe majonzi. Na unapoondoa majonzi, Mungu ataanza kukupa reflection mpya. Ataanza kukupa tafakuri mpya. Ukiondoa majonzi, ukaondoa huzuni, hautawaona wachawi, hautamuona sijui bibi fulani. Kwenye nyakati kama hizi, wazee wazee ndio wanabebeshwa hii misiba. Ndugu, jamaa, marafiki ambao unamhisia, lakini ni kwa sababu kuna majonzi. Ukibeba mzigo wa majonzi, unabeba hasira. Hasira inaanza kukudanganya ya kwamba hapa kuna mchawi fulani alikuja hapa, fulani alikuja wakati fulani, fulani alikuwa hapa, fulani alinipigia simu, fulani alifanyaje. Utajiongoza vibaya. Maandiko yanakutaka toka kwenye majonzi, furahi, paka mafuta, tabasamu, toka ule, nenda ukashangilie. Ingawa ni ngumu, lakini hii ndio tiba na hii ndio kweli. Haleluya.
24 anaendelea anasema,
Biblia inasema hivi,
naye Daudi akamfariji Bathsheba mkewe.
Daudi, unasoma vizuri.
Naye Daudi akamfariji Bathsheba mkewe,
Daudi akaondoka akaenda akamfariji mkewe,
akaingia kwake, akalala naye, naye akamzaa mwana, akamwita jina lake Suleimani.
akaingia kwake, akalala naye, akamzaa mwana, akamwita jina lake Suleimani. Na tunajua hadithi ya Suleimani ambayo imekuwa na impact kubwa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwamba Daudi hakustiki kwa huyu aliyefariki, ameondoka, akawa anahuzunika, analia usiku kucha, akaondoka akaenda kumfariji mke, akalala naye, wakapata watoto, wakapata mtoto, akamwita Suleimani. Neno la Mungu lina maana hii kwamba ondoka kwenye huzuni, anza kufanya mambo uliyopaswa kuyafanya siku zote. Jipe nguvu, jipe ujasiri, jitie moyo. Wewe ni baba wa familia na wewe ni mama wa familia. Kazi ya Bwana haina makosa. Mpeni Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu.